Tusome kitabu cha Waamuzi, Waamuzi 5 mstari wa 18. Waamuzi 5 mstari wa 18. Naenda kuongea habari za kujitolea vikamilifu mbele za Bwana. Watu wamejitoa lakini hawajajitolea vikamilifu mbele za Bwana. Kuna watu ambao tunaenda kujifunza juu yao. Hawa watu walijitoa kiasi cha kufa. Haleluya. Walijitoa kiasi ya kufa. Leo hii mtu akijitoa kiasi hicho atampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa tunajitoa kidogo kidogo. Najitoa kwa sababu kidogo na nafasi. Nina holiday, so hiyo holiday naweza kuipangia. Hata hii maneno nitaenda kuongea katika kikao kikuu ya kwamba tunafanya makosa kutafuta holiday, ndio tunapanga taratibu za kanisa. Haleluya. Maana inatakikana watu wajitoe vikamilifu mbele za Mungu. Kwa nini tunatafuta holiday ndio tukaweze kuweka ili watu wapatikane? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu hawapati baraka kwa sababu hawajitolei vikamilifu. Haleluya. Mtu akipata asome. Nataka mtu asome vizuri.
Nasema Zabuloni ndio watu waliohatirisha roho zao hata kufa, nao Naftali mahali palipoinuka kondeni. Wafalme walikuja wakafanya vita, ndipo wafalme wa Kanaani walifanya vita katika Taanaki karibu na maji ya Megido, hawakupata faida yoyote ya fedha. Walipigana kutoka mbinguni na nyota katika miendo yao zilipigana na Sisera. Mto ule wa Kishoni uliwachukua, ule mto wa zamani, mto wa Kishoni. E roho yangu, endelea mbele kwa nguvu. Ndipo kwato za farasi zilikanyaga kanyaga kwa sababu ya kuparapara kwao wenye nguvu. Ulaanini Merozi, alisema malaika wa Bwana, walaanini kwa uchungu wenyeji wake, kwa maana hawakuja kumsaidia Bwana juu ya hao wenye nguvu. Atabarikiwa Yaeli kuliko wanawake wote, mkewe Heberi Mkeni atabarikiwa kuliko wanawake wote hemani. Aliomba maji naye akampa maziwa, amletea siagi katika sahani ya heshima. Akanyosha mkono wake akashika kigingi, nao mkono wake wa kuume ukashika nyundo ya fundi. Akampiga Sisera kwa hiyo nyundo, akamtoboa kichwa chake, naam alimpiga akamtoboa kipaji chake.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Tusiende zaidi maana ni ndefu. Inaongea kuhusu majanga ambayo yaliwapata hawa wapendwa ambao majina yao yametajwa wawili hawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mstari wa 18, huyu Zabuloni waliweza kuamua ya kwamba watajitoa vikamilifu mbele za Mungu wao. Hata katika mauti wamekubali ya kwamba lazima tuhakikishe ya kwamba sisi tunamtegemea huyu Mungu. Haleluya. Lakini leo hii kuna watu wanasema wanamtegemea Mungu lakini wana otherwise. Ambaye anasema Mungu akifeli kuna mahali nitatoa. Haleluya. Lakini hawa wapendwa walisimama wakasema ya kwamba inatubidi sisi tusimame. Haleluya. Wakati wa mvua, wakati wa jua, wakati wa baridi, wakati wa nini joto, yote wamekubali ya kwamba wao watamtumikia huyu Mungu ambaye wanamjua. Haleluya. Kulikuwa na vita ambavyo wengi walikimbia, Wakaona ya kwamba haiwezekani, lakini wao wakaamua ya kwamba hata ikiwaje tutaamua. Haleluya! Wameleta mpaka kuna mama mmoja. Nataka niongee kuhusu wamama kwa sababu wamama husema ya kwamba wao wana mambo mengi, wao hawawezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wamama ambao nimesikia ya kwamba alisimama akapigana vita na akaua adui. Yeye alijiamini na nyundo. Haleluya! Niambie, nyundo na adui, si adui atakuwa amekufikia? Lakini huyu mama alisimama na nyundo akampiga kwenye kipaji akatoboa na adui akafa. Kumaanisha ya kwamba kumbe mama akisimama thabiti akajitolea vikamilifu mbele za Mungu anaweza akafaa mahali ambapo kuna vita. Haleluya! Kuna wamama ambao wanaweza jitoa kikamilifu kweli katika nyumba ya baba. Sasa Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vijana ambao wanaweza jitoa vikamilifu mbele za Mungu kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mwaka huu inabidi sisi tujitoe vikamilifu tukampendeze Mungu katika kazi yake. Haleluya. Tumechoka kufanyia Mungu part time. Haleluya. Unamfanyia Mungu yani baada ya kazi, baada ya kazi fulani ndio Mungu baadaye. Unajua sisi ndio huharibu baraka zetu. Katika ombi ambalo tunaangalia, tunaambiwa ya kwamba sisi tumweke Mungu kwanza, kwanza Mungu, alafu vitu vingine baadaye. Na ukimweka Mungu mbele yako alafu wewe ufuate, utaona ya kwamba wewe ni mshindi kila wakati. Lakini sasa sisi tumesahau, tukaweka mambo yetu kwanza, ndio Mungu baadaye. Haleluya! Na hapo tayari ndio sisi huanguka mtihani. Unaona ya kwamba baraka ambazo tunaomba haziji. Ukijiuliza ni kwa nini, kumbe wewe umemfanya Mungu wako amekuwa wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Imeandikwa kwamba amelaaniwa yule mtu ambaye anayemtegemea mwanadamu, amemfanya kuwa ndiye tegemeo lake. So wewe ukiona kumtegemea mwanadamu unasema ya kwamba ndio makosa, lakini angalia uone, ukimfanya Mungu kuwa wa pili utakuwa umetegemea nani? Bado uko kwa mwanadamu. Haleluya! Kwa hivyo leo hii tuanze kubadilisha Mungu wetu awe wa kwanza kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nijaribu kufundisha nikafundisha, lakini wachache sana ndio hufuata. Kasema ya kwamba ukipata mshahara wako fanya Mungu wako wa kwanza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Fanya Mungu wako ni wa kwanza kuliko vyote. Heshima hiyo peke yake Mungu hufurahi. Lakini upate mshahara leo, uende Naivas, uonane na mwenye nyumba ulipe, uonane na kibandani wale wenye labda kuna mahali wao wanachukua mboga umlipe. Haya, sasa ukishamaliza hizo zote ndio ukuje uangalie sasa nimebaki na ngapi. Haya, sasa ndio Mungu sasa wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. So hapo hiyo heshima na kusihi katika jina la Yesu. Hapo ndipo sisi huwa tunaangusha heshima ya Mungu wetu. Hapo ndipo sisi Mungu wetu huangalia kwamba kweli hatumpendi. Maana kama unampenda Mungu wako, mfanye wa kwanza katika mambo yako. Mshahara unapoingia, angalia kwanza ya Mungu, mpe Mungu kwanza. Sema, Mungu nakupenda na wewe ndiye wa kwanza kwa vitu vyangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo mengine anza kufanya tu bila mpangilio. Ukitaka usitumie mamako ama babako chochote, ni juu yako, lakini onyesha upendo huu kwa Mungu kwanza. Haleluya! Hapo ndipo Mungu atajua kweli wewe unampenda kutoka kwa moyo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atajidhihirisha katika mambo ambayo wewe unamaanisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Zabuloni wangekuwa wameamua ya kwamba Mungu awe wa pili, hawangejitoa vikamilifu, kwa sababu pengine wangesema tutauawa. Umesikia ya kwamba walikuwa wanalala chini na farasi wanawapita juu yao, wao wamejificha. Mungu anawaficha wasionekane. Adui anawatafuta lakini wamejificha ili kutetea neno la Mungu. Haleluya. Wakaona ya kwamba kweli Mungu ni mwema, ametuokoa na yule farasi angetukanyaka, lakini kwa sababu tumejitoa kutumika, Bwana amewazuia. Haleluya. Bwana anaenda kuzuia mwaka huu kwa yale magonjwa ambayo yangekupata, kwa yale mambo ambayo yangeinuka yakusumbue katika maisha, kama utajitoa vikamilifu. Haleluya. Lakini kama hujaamua bado, mambo ni yale yale. Haina haja kusema Happy New Year na mambo ni yale yale. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wamesema ndio, nakubali, hata mimi mmoja. Lakini je, nimebadilika ama mimi ni yule? Kuna jambo ambalo nitaongeza hatua kwa ajili ya neno la Mungu ama ni yale yale? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu hapa amesema ya kwamba mwaka huu anataka uwe wa mabadiliko, maana anataka atajwe kama wiki moja waseme ya kwamba hakuja, lakini hataki kusahaulika. Haleluya. Je, wewe unaamuaje katika mwaka huu? Utakuwa ni wewe yule ambaye unasahau Mungu mpaka anakuja watano ama vipi katika huduma? Bwana Yesu asifiwe sana. Hata pengine katika maombi tu kuomba, huombi Mungu kwa sababu utaenda tu kanisani ukumbuke hapo, lakini nyumbani hawajui kama wewe waomba. Haleluya. Kuna watu wanaishi katika plot, nyinyi hamjui, mkitembea ndio mtajua. Nyumba imewekwa masharti pale, ukiingia pale usiwe na wageni zaidi ya watatu. Hiyo nyumba iko na pia hiyo nyumba haitaki kelele. Ukiwa na redio yako punguza, na ukiwa na uva kubwa anakuambia hapa hatutaki. Ile kubwa ile ya kupiga kelele hawataki. Na unapata mtu anayesema anampenda Mungu kwa moyo wake wote, anahamia pale. Haleluya. So pastor akija hapa akifanya sauti, namwambia pastor, hapa kidogo landlord hataki kelele. So hii nyumba huwa hawataki kelele. Ulienda hapo lini? Ulienda hapo lini? Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia nyumba ambayo ukilipuka kuomba usiku wananyamaza, unaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ziko, si ati hakuna, ziko nyumba ziko. Ziko za watu wenye wako don't care, hawana haja na mtu. Wewe ukiomba uombe, kama uombe shauri yako. Lakini naenda kwa nyumba ambayo ukiomba wanakuja kuambia utahama. Bwana Yesu asifiwe sana. So nataka tubadilike wapendwa. Malengo ya mimi kusimama leo na huu ujumbe ni kwamba tukaweze kubadilika, si kama kawaida, bali tukaweze kumwona huyu Mungu kama ni wa kwanza katika kila jambo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Imetubidi tukaweze kubadilika kwa sababu huyu Mungu wetu tunayemuomba anataka tubadilike katika matendo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nataka mtu aweze kunipa lile ambalo yeye anaona ya kwamba ndilo kero juu ya maisha yake, na tuombe aweze kubadilika. Haleluya, aweze kubadilika. Yaani tatizo kwako mwaka jana uliona tu hiyo ndio tatizo peke yake. Hata Yesu akija, najua hili ndilo tatizo langu linanisumbua, na likiisha mimi nitakuwa sawa. Haleluya. Kuna mmoja anaweza inua tu mkono akawa free akaniambia. Ye? Hakuna. Hakuna. Sisi wote tuko sawa. Vijana, tatizo hakuna, tuko sawa, si ndio? Najua ukiwa free kuongea. Nilijifunza mtu mwingine kule mission. Mama mmoja aliongea maneno mpaka nikashangaa. Na kumbe ni mama yani mkubwa sana yani katika neno la Mungu. Lakini wanamuona kama chizi. Sijui mama ulimuona. Mama yule alifika tu mahali akaanza kuongea maneno. Yaani ukimuona unafikiria kumbe ni mama kiongozi wa kanisa fulani. Na alipoongea aliongea ukweli na akamaliza. Akasema watu wasidharau Mungu. Watu waegemee kwa Mungu kabisa kwa moyo wote. Maana bila hiyo yeye hakujui. Haleluya. So usimuite Mungu ukifikiria ya kwamba kwa sababu unaimba, kwa sababu unasoma Biblia, kwa sababu sijui unamtaja, sasa yeye atakuwa upande wako. Hapana. Kumbe kuna mambo ambayo inatakana ujitoe vikamilifu. Haleluya. Sijui utajitoa vikamilifu vipi, lakini mimi najua lazima. Na kama huwezi, hakuna kitu ambacho utaona. Huyo ni Mungu ambaye anasema hayo. Haleluya. Tusome Waebrania 12 tuanzie 1.
Nasema basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Jamani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Inatubidi tuweke kando mambo mengine. Unaona yule analala. Inatubidi, ameenda yule. Inatubidi tuweke kando mambo mengine, kwa sababu hayo ndiyo yamekuwa mizigo kwetu. Mwaka ambao umepita, angalia jambo ambalo limekuwa mzigo kwako. Weza kuutoa uweke kando na upige mbio kwa Yesu Kristo, ukihakikisha ya kwamba mambo yako yanaenda sawa, maana yeye aliyeanzisha, Bwana Yesu asifiwe sana, ana uwezo wa kumaliza vyema. Lakini kama hautautoa huo mzigo, kama hautaacha ule mzigo, bado wewe unaumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana aliyeanzisha yuko na ana uwezo wa kumaliza. Kwa hivyo ni kutoa ule mzigo uweke kando. Toa ule udhaifu uliokuwa nao. Toa ule ulegevu ambao ulikuwa nao kwa huduma. Toa ile kusahau huduma ya Mungu iliyo ndani yako. Haleluya. Ili Bwana naye akaweze kuingilia kati na kusaidia. Kwa hivyo Ni wewe ukaweze kuamua. Sitaki nikusukume kiasi yenye unaenda kushindwa useme pastor ndiye alisema, pastor ndiye alisema nitupe huu mzigo. Sasa hii nasikia nataka kukumba, umezoea kubeba mizigo wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengine wamezoea, hakuna siku utamuona hana mzigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka awe na mzigo ndiye aone ako sawa. So leo tunaongea habari ya kutua mzigo, lakini yeye kwake ni ngumu. Na hapo basi hautauona huo muujiza, hautaiona hiyo baraka, hautaona hiyo kuinuliwa. Lazima ukaweze kutua ili ukimbilie Yesu Kristo. Haleluya. Hawezi ukakimbia una mzigo. Sijawahi ona Soki akikimbia. Soki anakimbia akiwa na gunia, anatembea polepole. Ndio maana tunaambiwa kwamba tutue kando, tukimbie mbio kwa Yesu Kristo. Yeye aliyeanzisha, yeye aliyeanzisha mwaka, yeye aliyeanzisha maisha haya atakumalizia vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila yeye hatuwezi, bila yeye kutusaidia sisi hatuwezi kitu. Haleluya. Na ndio naona tunaambiwa kwamba tukimtazamia Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kudharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Haleluya. Tumtegemee tu kwa sababu yeye ndiye aliyeanzisha. Najua mwaka umeanza katika makali kwa wengine, umeanza katika maumivu kwa wengine, lakini tunatumaini kwa Yesu Kristo. Aliyeanzisha yeye atamaliza. Aliyekuruhusu kaanza mwaka huu, aliyekuruhusu na kukupa kibali ukaingia kanisani, basi kumbuka ya kwamba ana uwezo wa kukamilisha. Haleluya. Unaamini kwa nini wewe? Unataka kufanya nini mwaka huu? Unataka kuwa nani mwaka huu katika huduma? Unataka kufanyia nini Mungu wako ambaye aliyekupa mwaka huu? Ni wakati mzuri ambao sasa wa kumkumbusha Mungu kwamba Mungu umenipa mwaka huu, nataka hiki na hiki na hiki. Mpe nadhiri Mungu wako kwa mwaka huu, mpe nadhiri. Mwambie ya kwamba Mungu ukinitendea jambo hili nami nafanya moja mbili. Haleluya. Naye ni mwaminifu atakutendea, maana anakusikiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekupa mwaka, amekupa uzima. Wale waliokuwa wagonjwa wakapona, Mungu ana sababu ya kukuponya ili uchukue hatua. Amekuonyesha ya kwamba kuna uwezekano yeye anaweza akakuponya, yeye anaweza kukulinda. Ni wewe ukubali ukae upande wake. Haleluya. Kwa hivyo chukua hatua mpendwa, ya kuchukua kutupa mzigo ambao unakusumbua. Najua tunazo, ni kusema hatuwezi sema, lakini tunajua kila mtu ni nabii wa mwili wake. Ukitaka kuona mtu mtakatifu ni wewe mwenyewe, jiangalie. Je, wewe ni mtakatifu? Usingoje mtu afunge macho akutabiri. Wewe jiangalie mwenyewe. Unajua kutokea asubuhi mpaka saa hii umepita wapi na wapi. Unajua wewe tangu mwaka uanze umefanya nini na nini. Unajua dhambi ni nini. Kwa hivyo wewe ndiye nabii. Hebu jitabiri sasa na ujipe uamuzi unaompendeza Mungu. Haleluya. Nataka tusimame. Nataka tusimame. Wakati watakuwa wanaimba wimbo, nataka uchukue hatua wewe mwenyewe, utafakari na uamue kwa moyo wako ya kwamba inanibidi mimi kukaa katika imani hii, mimi nitakaa katika tumaini hii ya kwamba nitampendeza Mungu licha ya kwamba kutakuwa na mambo magumu, mimi nitakaa kumpendeza yeye.
Moja kubwa, mbili ndogo.
Oh, Mungu wetu ni mwaminifu wapendwa. Mungu wetu anasikia. Mungu wetu anatujali.